Apange mistari na ajue vile ataenda kuwaingiza box. Mount Kenya hauwaingizi box hivi hivi. Ni mpaka uende uwaingize box na waone chenye umekuja nayo, miradi gani umekuja nayo, na si miradi hewa, ni miradi ifanyike. Mi kwa majina naitwa Pastor Kennedy Omondi, niko hapa Changamwe Volleyball, na hapa Changamwe Volleyball tuko na bunge mbili, bunge A na bunge B. Mimi niko kwa ile bunge ya A. Hii ziara ya rais kwenda Mount Kenya inakuwa ngumu kwa sababu kuna boma mara mbili. Ukitaka kwenda kutafuta msichana kuna boma mara mbili. Kuna boma ambaye mkienda kutafuta msichana, msichana ni msomi, ni university, wazazi wake wameokoka, ni waacha Mungu. Kwa hivyo hiyo boma hamwendi hivi hivi. Na kuna boma ambaye mkienda kuchukua msichana, mzee mlevi, mama hajielewi. Unaona? Sasa mkienda mwaenda tu mkijua mtawini. Hii Mount Kenya inakuwa ngumu kwenda kwa rais kwa sababu kitu cha kwanza ni kama wamekosana, na inabidi sasa apange mistari. Na nampenda sana President William Ruto kwa mistari yako sawa. Apange mistari na ajue vile ataenda kuwaingiza box. Mount Kenya hauwaingizi box hivi hivi. Ni mpaka uende uwaingize box na waone chenye umekuja nayo, miradi gani umekuja nayo, na si miradi hewa, ni miradi ifanyike. Hiyo ndio Mount Kenya wanataka. Kitu cha pili, Mount Kenya hawa tuwajua kama Morio, wanapenda pesa. Wanapenda pesa Morio. Kwa hivyo hiyo pia mkoba, bwana rais, utengeze mkoba. Tengeza mkoba mkubwa. Tengeza mkoba ndio wakunywa ile inaitwa karubu, wakunywa kabisa karubu.
Huku ziko ndere.
Kwa hivyo kivyo vyote vile bwana rais, rais ni rais wa nchi ya Kenya yote mpaka Mount Kenya, lazima azunguke kote, lakini mpaka apange mistari ya kuenda kuwaeka watu wa Mount Kenya box. Kitu cha pili ni kwamba ajue vile ataenda kutengeza biashara zao. Mount Kenya hawana mambo mengi, wao wanataka biashara zao tu ziende salama na ziende vile wanataka, na kama ni zile za ujanja ujanja pia uwaachie. Ulegeza kamba kidogo rais, walegezee kamba kidogo. Umewafinya sana. Umewafinya sana. Umewauma, walegezee kamba kidogo. Mount Kenya hawana mambo mengi, we tengeza biashara zao tu, alafu pesa iflow basi. Gachagua achana naye, we watengezee tu biashara zao, usiwaume sana. Usiwaume sana. Alafu tengeza mistari. Najua kwa mistari wewe uko sawa bwana rais, mistari naye najua uko sawa, utawatongoza vile inatakana, lakini mkoba, tengeza mkoba wa kwenda Mount Kenya. Thank you, thank you. Thank you.
Labda sasa kwa saizi Pastor, nyinyi ndio wale mlikuwa mnatuambia kwamba 2022 kwamba Ruto ni kiongozi ambaye anafaa. Na labda saizi umesema kwamba rais kwenda kule Mount Kenya itakuwa ni ngumu kwa sababu wamekosana na Gachagua. Je, kiwewe sasa ungemadvise Ruto afanye nini ndio aweze kutongoza wale watu wa Mount Kenya tena rais tena mara ya pili?
Kutengeza Mount Kenya ndio ni kama nitakuwa narudia. Mount Kenya kazi yao si ngumu. Kazi yao ni kwamba wapate pesa ikae kwa mfuko, na biashara zao uwaachie biashara zao wafanye kazi. Usiwafinye sana mambo ya ushuru kidogo, legeza. Kahawa yao angalia, majani zao angalia, mitumba yao ile wanaleta, punguza ushuru. Hiyo tu, na pombe yao ile ya karubu nini ile Gachagua alikuwa anamwaga, waachie, hata kama macho itapotea, waachie. Macho yao ipotee huko, waachie hizo pombe zao mbovu mbovu. So usiwafinye sana.
Walegezee kidogo. Kazi yao si ngumu, ni pesa tu, hawana pesa, umewafinya sasa, pesa hawapati bana, biashara zao za mafuta haziendi, biashara zao zile walikuwa wanafanya zote umepatia kina wanaitwa nani, kina Oscar Sudi, umepea Sudi yote. Sasa wapatie, waganye kidogo kidogo, hao Mount Kenya hawana shida, hawana shida. Alafu 2022 walikusupport kabisa, waliacha kusapoti Uhuru mheshimiwa Mount Kenya na wakakusapoti wewe. Sasa rudisha mkono, usiwafinye sana, wafinye kidogo kidogo kimpango, na unawafinya kidogo unaachilia, unawafinya kidogo unaachilia. Hawana shida.
Labda kwa sasa tumeweza kuona rais ni kama ameweza kuingiwa na tumbo joto kidogo. Maana kuita wale viongozi wote kuwatongoza vile. Je, labda ni ya rais kwenda kule mlimani labda ni gani? Maana miradi ya kwamba amewaambia watu wa Mount Kenya zote hazijatimilika. Na leo tumeona kwamba kwa taarifa habari leo tumeona kwamba ile barabara ya Mau Forest imeanza kutengenezwa. Je, ni baadhi ya njia za kutongoza wale jamaa?
Ni njia moja ya kutongoza hao jamaa mambo na barabara, lakini sana Mount Kenya hawana haja na barabara. Barabara walitengezewa na babu yao ambaye ni Kenyatta, na Uhuru pia amekuja akawatengezea barabara. Hawana shida na barabara hawa Mount Kenya. Mount Kenya wana shida na pesa. Pesa tu ndio wana shida nayo, na ile maragwe yao sijui inaitwa nini, makadamia hiyo watafutie soko. Hiyo ndio wana shida nayo hao Mount Kenya. Alafu hii biashara zao waachilie, wafanye biashara zao. Hawana shida hawa, hawana shida mingi. Usiwafinye sana Bwana Rais. Rudisha mkono.
Asante.
Thank you.